Mkurugenzi wa mashtaka wa nchini Kenya kwa maana ya DPP wa nchi hiyo ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa Kenya Redson Ingonga ametoa wito kwa Inspekta Jenerali wa Polisi na Mamlaka Huru ya Usimamizi wa Polisi IPOA kuharakisha uchunguzi kuhusu matukio ya hivi karibuni ya utekaji nyara. Kwa mujibu wa Citizen Digital, DPP Ingonga amewaagiza viongozi hao wawili kuwasilisha faili za uchunguzi kwa ajili ya hatua zaidi ndani ya siku 3 ifikapo Januari 1, 2025. Amesema ana jukumu la serikali la kulinda na kuhifadhi haki ya maisha, uhuru na usalama wa mtu kama ilivyoainishwa chini ya vifungu vya 26 na 29 vya katiba ya Kenya. DPP ameonyesha wasiwasi wake kuhusu mfululizo wa matukio yanayodaiwa kuwa ya utekaji nyara na kutoweka kwa lazima kwa raia. Kati ya waathirika waliotajwa ni Billy Mwangi, Peter Mteti Njeru, Bernard Kavuli, Gideon Kibeti anayejulikana pia kama Kibeti Bull pamoja na kaka yake Roni Kiblagati. DPP amesisitiza kuwa ofisi yake imejizatiti kutekeleza jukumu lake kwa mujibu wa sheria huku akizingatia maslahi ya umma, usimamizi wa haki na kuzuia matumizi mabaya ya mchakato wa kisheria. Taarifa za kusikitisha kuhusu matukio haya zimeenea sana kupitia vyombo mbalimbali vya habari zikiibua hofu kubwa kwa umma. Tukio la hivi karibuni linaripotiwa kutokea katika eneo la South B ambapo wanaume wawili walichukuliwa usiku wa Jumamosi. Wananchi wa eneo hilo wamesema kuwa watu hao hawana uwepo mkubwa mtandaoni. Huku uchunguzi ukiendelea, wasiwasi unazidi kuongezeka kuhusu hatua zinazochukuliwa na vyombo vya usalama katika kushughulikia suala hili. Kutokea nchini Kenya, endelea kufuatilia New Estate Media, kuombe kusubscribe New Estate Media.